Katika nchi ya Iran ni kiongozi kweli wa nani? Wa Mashia. Lakini wewe ukiulizwa hawa Mashia wao waitakidi wao ni nani? Sikwambii wewe waitakidi wao ni nani, eh? Wao wenyewe waitakidi wao ni nani? Waislamu, eh? Kitabu chao ni gani? Mwambia Qur'ani. Kibla chao ni Maka. Hija kule ukienda utakutana na wao kwenye tawafu, utakutana kwenye tawafu, utakutana kwenye sai. Kama ni kweli wasingeruhusiwa kuingia kule, watasujudu na nyinyi, wataswali na nyinyi. Wacha wao mashia, hata wale ambao ni mabohora ni mashia yani wa zaidi, utakutana nao kule, wajenga misikiti. Kwa hivyo sisi Waislamu lazima tuwe tuna ukaribu zaidi na hawa mashia kushinda Mayahudi. Ama tutafurahia mashia wameuliwa kiongozi wao kufurahia ushindi wa Mayahudi? Hiyo yaingilika kilini? Ati kwa kuwa sisi Ahlu Sunna tukhtalifiana na mashia, basi tuko na Mayahudi hata kama hata nini watamuua Muislamu ambaye itakidie ni Muislamu, hiyo itakuwa si sawa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tuko pamoja na yule ambaye kwamba yuko dhidi ya Israeli na Mayahudi, anayeua ndugu zetu wa Falastini, kina mama na watoto, licha ya kuamshia, hata angekuwa ni kafiri. Lao ingekuwa ni France, lao ingekuwa ni Germany, lao ingekuwa ni nchi yoyote ya kikafiri imesimama yamtetea nani? Falastini. Sisi tuko na yeye kwa sababu sisi tunataka nani asaidiwe? Ni Mfalastini. Kaif lao yule mtu ambaye kama anajinasibisha na Uislamu ndio anayewatetea, ndio aliosimama na wao. Lakini utapata baadhi ya Waislamu fikra zao zimepotoka. Mtu akwambia hata wale Hamas wanaojitetea wenyewe wanaonyanyaswa.